Mtakatifu, mtakatifu ishie milele, twakushujudu na kulisifu jina lako kwa vile ambavyo umetuleta pamoja mahala hapa. Na tunakuomba Mwenyezi Mungu ukae pamoja nasi na kutuongoza katika ibada hii maalum, tukiomba yote tutakayoifanya hapa yawe kwa utukufu wa jina lako. Tunakuomba utusamehe dhambi zetu zote, sababu neno lako linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi wewe Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, na utatusamehe dhambi zetu zote na kututakaza uovu wote. Mungu, tunasema ni asante kwa kutuletea mtumishi wako, rais wetu mpendwa, kiongozi wa taifa letu, His Excellency William Ruto. Tunaomba ya kwamba umbariki, umpatie afya njema, amani rohoni, utulivu wa moyo na udhabiti wa maisha. Zaidi ya yote umpatie neema yako anapoendelea kuongoza taifa hili letu, sababu neno lako linasema heri taifa ambalo Mungu wake ni Mwenyezi Mungu, heri wale waliochaguliwa kuwa wake mwenyewe. Mungu, tunakuomba anapoendelea kuliongoza taifa hili, umpatie hekima, busara, mkono wako uwe juu yake, umulinde na maovu yote. Tukiwaombea wale wengine ambao wanasaidiana na yeye katika uongozi wa taifa hili, katika serikali yetu. Pia Mwenyezi Mungu tunakuomba ya kwamba waongoze, wabariki, na ili waweze kumsaidia rais wetu katika jukumu hili ambalo ni jukumu gumu la kuongoza taifa hili letu la Kenya. Twakushukuru sana kwa ujenzi wa kanisa letu la AIC Githumu. Miaka 9 imepita na washirika wamejitoa, wametoa mali zao kulingana na uwezo wao. Na Mwenyezi Mungu, kanisa hili limeomba kwa miaka hiyo yote kwamba jengo hili liweze kukamilika. Na tunaomba siku hii ya leo, sababu umetuletea wageni na umetuletea rais wa taifa la Kenya, ya kwamba Mungu utapitia service hii ya leo ili jengo hili liweze kukamilika. Dhahabu na fedha ni vyako, na kile ambacho tunahitaji kitatoka kwako. Mungu, tunaomba matoleo yoyote ambayo itatolewa siku ya leo yawe ya kusaidia katika ujenzi wetu wa kanisa hili, na kanisa hili liweze kukamilika. Mungu, tunangojea kutoka kwako, tukiomba ya kwamba utasimama pamoja na askofu wetu anapotuletea neno lako, sababu tumekuja hapa kukuabudu, kutoa sifa zetu kwako na pia kupokea neno kutoka kwako. Tunaomba uzungumzie kila mmoja wetu kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, na yote yakifanyika kwa uzuri na tuweze kufika mwisho wa ibada yetu, hatutakuwa na budi Kukushukuru sababu haya yote twayakabidhi mikononi mwako katika jina tukufu la Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Na watu wa Mungu tuseme, ninapoketi chini nataka kusoma mstari mmoja unayosema, uso wa mfalme uking'aa kuna uhai, wema wake ni kama wingu la masika. The king's favor is like the clouds that bring rain in the springtime. Life is there. Life is here because Your Excellency, you are here. Mambo makubwa yatafanyika siku ya leo, na tunakupenda na uendelee hivyo hivyo, na tuko pamoja. Bwana akubariki sana.
Asante Bishop wangu. Wakati huu ni wakati wa matoleo, na nitapea wanafunzi wetu wafanye wimbo wao wa kumtukuza Mungu tunapochukua sadaka zetu. Hapo huko ni vizuri kujua kuna Asha ambaye ako mahali hapo. Hatutaleta sadaka hapa vile tumezoea. Kwa hivyo kuna mifuko itakuwa inapita ambayo tutaweka sadaka mahala pale, na baada ya hiyo tutaendelea na tutaombewa tukimalizia na Assistant Bishop wetu Paul Ngugi. Wakati wa kuchukua sadaka tutakuwa na wimbo kutoka kwa Githumu Boys Senior School. Tuwapigie makofi kanisa wanapofanya wimbo wao, na vile vile tunapoendelea na shughuli za kuchukua sadaka. Kuna viongozi wa kanisa wako na badge imeandikwa ushers. Kuna viongozi wa kanisa wengine wako na mishipi, na yule atachukua akiwa hana uniform usipeane, uinue tu mkono ufanye hivi. Bwana wabariki sana. Ni wakati wa high school. Tuko na pay bill kwa skrini yetu ambayo itaingia AIC Githumu Local Church 247 247 account 4150 59. Tunaweka sadaka yetu mahali pale. Asante kanisa, tutulie tusikize high school.
Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa kwako wewe, hulinganishwi na yeyote duniani. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Hamba, ham, hamba, hi, hi, hamba, ham, hamba, hamba, ham, hamba, hi, hi, hamba, ham, hamba. Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa kwako wewe, hulinganishwi na yeyote duniani. Mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi vya kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zote ni kwako Bwana. Mbingu na nchi za kusifu, Ni kwako Bwana, oye, oye, sifa zote, oye, oye, ni zako Bwana, oye, oye, usifiwe, oye, oye, milele Bwana. Tukiomba kwako Baba, sikio lako liwazi kwetu, macho yako yatuona sisi watoto wako. Ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee, alikufa msalabani, sasa tuko huru. Oye, oye, sifa zote, oye, oye, ni zako Bwana, oye, oye, usifiwe, oye, oye, milele Bwana. Hamba, hum, hamba, hamba, hum, hamba, hamba, hum, hamba, hamba, hum, hamba.
Asante, asante High School, hiyo ni Your Excellency, hiyo ni Githumu Senior School. Tupate maombi kutoka kwa Bishop tunaposhukuru kwa sababu ya sadaka, na vile vile tukifanya hivi wana Sunday School, tafadhali. Okay, thank you.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Mahali tumefika, tumeona wema wako, tumeona baraka zako. Tunashukuru kwa sababu ya matoleo ambayo tumeweza kuyatoa kwa hiari kutoka mioyoni mwetu, haswa tunapoadhimisha siku ya leo katika kanisa letu la Africa Inland Church, siku ambayo ni siku ya idara ya umishinari, tunapoadhimisha miaka 130 tangu mwanzilishi wa kanisa la AIC marehemu Reverend Peter Scott alipoleta Injili katika nchi hii yetu ya Kenya. Na tunashukuru ya kwamba bado Injili inaendelea. Tunashukuru ya kwamba tunao wamishonari wengi ambao wamejitoa ili kupeleka Injili katika sehemu tofauti za dunia hii. Tunashukuru kwa sababu ya matoleo haya ya siku ya leo, tukiombea huduma ya uinjilisti na huduma ya umishonari ya kwamba utazidi na kuidumisha. Nasi tuliotoa tuomba baraka katika maisha yetu. Kwa Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu tuomba na kuamini. Amina.
Asante, Bwana wabariki sana. Wakati huu tutasomewa neno ambalo linatoka kwenye kitabu cha Second Chronicles chapter 7 verse 11 to 16, na inajua tutabarikiwa pamoja. Reverend Samuel Mukimai, Second Chronicles 7:11 to 16.
Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Tutasoma kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati, mlango ni wa 7, mstari ni huo wa 11 mpaka 16. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, mlango wa 7, mstari ni 11 mpaka 16. I'm reading from the book of Second Chronicles chapter 7 and verse 11 to verse 16. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema, hivyo Suleimani akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Suleimani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akaifanikisha. Mstari wa 12. Bwana Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikisikiza fungu mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikipelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuwazia njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatalisikiza ombi ya watu wambao mahali hapa. Mstari wa 16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakaza, ili kwamba jina langu lipate kuweko huku milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Hilo ndilo neno la Mungu.
Asante, tumpigie makofi, ametusomea vizuri. Tutaimba wimbo wa Kikuyu, Your Excellency, inasema Ngai wakwa nĩngenaga mũno, O Lord my God, how great thou art. Tusimame, tutaimba stanza ya kwanza na chorus. Bishop wetu anaposimama kulileta neno la Bwana. Ngai wakwa, 1 2 sing. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa, ngoro yakwa, rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa.
Mnaweza mkaketi. Rais wetu wa Jamhuri yetu ya Kenya na viongozi wa tabaka mbalimbali, Wakristo wapendwa, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Langu ni kuwakaribisheni nyote kwa niaba ya askofu wetu ambaye atachukulia kutuletea neno, kuwakaribisha katika eneo hili letu la kati katika kanisa la AIC. Mjisikia kwamba mko mahali ambapo panastahili tunapoendelea na ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo, askofu wangu, nataka kukupisha utuletee neno.
Rais wetu mpendwa, Your Excellency, President of this Republic of Kenya that we love, because this is our country, this is our nation, and we belong here, President William Ruto, viongozi wengine wote ambao wameandamana nawe ukiongozwa na CS wetu Madam Alice, wageni wote ambao wamealikwa katika ibada hii maalum, Wakristo wote, Majirani, kwa sababu najua hata majirani wamejiunga nasi siku ya leo. The House of Clergy, ningependa nichukue nafasi hii niwasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Niseme kwa majina naitwa Samuel Mugo, mimi ni askofu katika kanisa hili letu la African Life Church Kenya, in charge of AIC Central Area. Na niseme ya kwamba kama kanisa tuko na furaha sana ya kwamba Mungu ametupatia nafasi tukaona hii siku, na pamoja na kuwa hai na kutupa uzima na nafasi ya kusherehekea neema yake siku ya leo, akatupa nafasi ya kuwa na mgeni wetu mkuu ambaye ni rais wetu. Niseme ya kwamba rais wetu mpendwa, umekaribishwa sana katika kanisa hili letu la AIC Githumu. Kwa sababu ya wakati, ningependa niingie katika neno ambalo litatuongoza katika ibada ya siku ya leo. Neno ambalo tumesomewa na ninajua ya kwamba bado limo katika mioyo yetu. Katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati ya Pili au kitabu cha pili, katika mlango wa 7 kama vile tumesomewa, tunakumbushwa vile mtumishi wa Mungu Suleimani wakati alipomaliza ujenzi wa hekalu alimshukuru Mungu, akamwabudu kwa sababu yalitambua ya kwamba Mungu alimwezesha, ni Mungu mwenyewe alimwezesha kufanya ile kazi. Na tukirudi nyuma kidogo, tunaona babake Suleimani ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Daudi alikuwa anatamani sana, alikuwa anatamani kujengea Mungu nyumba yake au hekalu. Lakini Mungu kwa sababu zake akamkataza na akamwambia, wewe sio wewe ambaye utanijengea nyumba, lakini mwanako au mwanako wewe Suleimani ndiye atanijengea. Lakini hata hivyo Daudi, tukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza mlango wa 29, na ningependa nisome kwa kifupi. Ni mlango wa mwisho katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza mlango wa 29. Mstari wa kwanza unasema, kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Suleimani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga, bado ni mwororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vitu vya jumu na vya rangi mbalimbali, Na mawe ya thamani ya kila namna na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Daudi mtumishi wa Mungu, mfalme mwenyewe. Tunasikia ya kwamba yeye alipenda na alikuwa anatamani sana kumjengea Mungu, na akatoa katika hazina yake mali na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika ili nyumba ya Mungu iweze kujengwa. Na kwa hivyo ni wajibu, kutokana na yale, ni wajibu wa kila mmoja wetu, awe mdogo awe mkubwa, ni wajibu wetu kumjengea au kuhusika katika kujenga nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tumeitwa, sisi tu watumishi wa Mungu. Daudi alitoa mali yake kutoka katika hazina yake, na akatoa mali yote, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika. Na sasa Suleimani akatekeleza ile kazi ambayo baba yake alinuia kuifanya ya kujenga nyumba ya Mungu. Na baada ya kumaliza ujenzi, tunaona hapa katika mlango wa 7 ambao tumesomewa ya kwamba Suleimani aliomba Mungu na akapeana ule mjengo kwake Mwenyezi Mungu. He dedicated the temple. Na wakasherekea wakiwa na wana wa Israeli kwa kazi hiyo ambayo ilikuwa imefanyika. Na ni katika hali hiyo wakati Suleimani alikuwa anamshukuru Mungu katika maombi, katika mlango wa 6, ndipo Mungu alisikia maombi ya huyu mfalme, huyu mtumishi wa Mungu Suleimani. Na kile kifungu ambacho tumesomewa, it's part of that dedication service. Na tunaona Solomon, he's giving thanks to God upon the completion of the building of the temple and God's response. Tunaona Mungu naye akijibu maombi ya huyu mtumishi wake. Tunaona katika maombi yake Suleimani anamshukuru Mungu. Kwa nini anamshukuru Mungu? Anamshukuru Mungu kwa sababu alitambua, he acknowledged ya kwamba hangeiweza hiyo kazi kama sio Mungu alikuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. And in all his praying, in all his ceremonial celebration, baada ya kufanya hii kazi yote, Solomon waited for God's answer. Na tukiangalia hapa tunaona the writer of Chronicles states in verse 1 that the Lord's glory filled the temple. Wakati mtumishi wa Mungu Suleimani alikuwa anaomba, katika mstari wa kwanza, basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa Bwana, na ukaijaza nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakashujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Mungu hufanya wakati watu wake wanaachilia mengine yote na wanamwachilia Mungu aweze kuchukua usukani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaongoza watumishi wake. Mungu akaongoza mtumishi wake Suleimani wakati wa ujenzi wa nyumba hii. Katika nyumba hii Mungu anasema wakati alijibu maombi ya Suleimani, neno linasema Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kizuri kama kujua jambo lile ambalo unalifanya, mbingu imelipokea. Bwana asifiwe. Imelipokea na uko na baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Suleimani akatokewa naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Bwana asifiwe. Nimejichagulia nyumba hii kama nyumba ya dhabihu, mahali ambapo tumekaa, mahali ambapo tumekaa wakati huu, siku ya leo, ni mahali patakatifu, ni mahali Mungu amechagua na akasema ni pake. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi iliyopita, miaka mingi, kuna watumishi wa Mungu walikuja katika ardhi hii na wakatakasa hii ardhi, hii sehemu, and they made it God's. Bwana asifiwe. It was dedicated to God. This land is dedicated to God. Not just the buildings, but even the land. Bwana asifiwe. Hata mahali hapa tumeketi, Mungu amesema mahali hapa ni pangu, because it was dedicated to him. Suleimani akaambiwa, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, kuharibu nchi au kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni, nikiwapelekea watu wangu tauni, sorry, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta au kutafuta uso, kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hii inanipelekea kwa neno kuu katika ujumbe wa Mungu kwetu sisi siku ya leo, ya kwamba tunafaa kuachilia Mungu mambo yetu yote. Uache mengine yote na umpe Mungu uongozi katika maisha yako. Let go your business and let God. Bwana asifiwe. Let go your business and let God. Mungu alisema hii hekalu ni yangu, hii ni nyumba yangu na inafaa kufanyiwa kazi yangu. And we should allow God to do his business in his building. That is the church. Bwana asifiwe. Because God chose the temple to be his abode, to be the place where his glory will reside. Bwana Yesu asifiwe. So hekalu sio nyumba ya mtu, ni nyumba ya Mungu. And just as it was in those days of Israelites, so it is even today.
The church building is God's. And we should allow the owner of the building to do his own business. And what is God's business in the church? And I tell you, when you allow God to do his business as it ought to be, then his blessing will be upon us. Bwana asifiwe. Baraka ya Mungu itatufikia tukiachilia Mungu afanye kazi yake. Na kazi ya Mungu katika kanisa lake ni gani? Three things. Three things ambazo Mungu hufanya katika kanisa lake wakati watu wake wanaachilia mengine yote na wanampatia Mungu nafasi aweze kufanya kazi katika nyumba yake. Mambo matatu. Na nikiongea juu ya mambo haya matatu, I'm answering this question: what is God's business in the church? What is God's business in the church? Because it's not about our business, but God's business in his abode, in his church. What is that? Kazi moja ambayo Mungu hufanya is that he speaks to us. He speaks to us. That is one of the aspects of God's business in the church. In this building, God speaks to his people through his word. When his word is preached, when his word is taught in the church, God speaks to his people. Kwa hivyo kazi ambayo Mungu hutenda na hutenda na akielekeza hiyo kazi kwa watu wake, kazi moja ni kuongea na maisha yetu, ni kuongea nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakuja kanisani, tunatarajia Mungu aongee nasi. It's not so much us speaking, but God speaking to us. And when we speak to one another, we should speak the word of God. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wĩra wa kanitha, wĩra wa Ngai thĩinĩ wa kanitha nĩ kwaria na ithuĩ. Kwaria kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake. Through his word, God speaks to our situations. He speaks to our experiences. He speaks to our lives. That is one aspect. Jambo la pili is that God listens to his people. He listens to us. He speaks to us through his word. And he also listens to us when we speak, when we communicate to him. And we communicate to him through prayer. God listens to our prayers. He also listens to our supplications. He also listens to our repentance. Na ndio anaambia Suleimani ya kwamba wakati watu wangu watanyenyekea na waache mambo yao, waache dhambi zao, waache shughuli zao na kazi zao, na waache kiburi chao, wanyenyekee, waone dhambi zao na watambue na waweze kuziungama zile dhambi, basi nami nitasikia maombi yao, kilio chao, na nitaponya, nitawaponya, nitaponya nchi yao, nitaponya nyumba zao, nitaponya familia zao. So God listens to us. God does not only speak to us and listens to us, but he also, number three, he receives worship from us. He receives our worship. When we humbly worship him, He receives that worship. God is glorified when we obey Him, when we worship Him through all the ways God has provided, including singing when we sing to Him, when we pray, when we encourage one another, when we give. Even giving is a form of worship. Giving is a form of worship. So mambo matatu ambayo Mungu hufanya katika kanisa lake, na mambo matatu ambayo pia sisi tunafaa kufanya katika kanisa lake. Wakati Mungu anaongea nasi tunafaa kusikiza. Wakati tuko kanisani tunafaa kusikiza Mungu. Na pia tukiwa kanisani tunafaa kumpa Mungu sifa na utukufu. Mambo matatu, mambo ambayo ni ya muhimu. Mungu ongea nasi, Mungu husikiza maombi yetu, na Mungu hupokea sifa zetu wakati tunazitoa kwake. Bwana atubariki. Bwana awabariki. Bwana atuneemishe katika kila jambo. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Thank you, my bishop. Tunajua hawezi kuongeza neno limenenwa na bishop. Amen. Tubarikiwe sana. Wakati huu unafungua kwa sababu ya karani wa church yetu, secretary to the local church, and is also the secretary to the DCC and the region, and the local church, the members who have invited the president in this place. So the elders kindly from our local church, kindly I request that you may stand wherever you are, elders from our local churches. So Your Excellency, these are the elders who have been struggling to reach you through the wonderful members of parliament God has given us, Honorable Betty Maina, Honorable Veronica Maina, and above all, Honorable CS Mama Simba Alice Wahome, wametusaidia kufika katika meza ya president na kumwalika akuje atusaidie kumalizia mjengo. Huyu ndiye secretary wetu. Tuko na vice chairman Mr. Mwenja, tuko na James Kemari na Michael Jadhi, tuko na Samuel Gesheha, tuko na David Kimemia. We have our treasurer Mr. Kemari, Patrick Huha, and also Mashora is with us. So we will have a brief history, 3-minute history, done by the secretary. Karibu secretary, tusomee historia ya kanisa letu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Daktari William Samoei Ruto, Your Excellency the President, allow me, before I read the speech, the brief speech, to introduce to us the local church pastor has introduced the local church council. Allow me humbly to introduce the principal, Githumu Boys Senior School, Kaidre Wave. Allow me, Your Excellency, to also introduce the hospital director, AIC Githumu Mission Hospital, Mr. Samuel Muthoka. Kwa heshima yako Rais, naomba nikasome.